Ukoloni wa Mchina ni mbaya mara 100 kuliko mzungu. Wachina wana mipango ya kishetani kwa bara la Afrika, bora kwa kumbatia wazungu kuliko Wachina. Ingawa wazungu pia ni wabaya sana, lakini bora mzungu kuliko Mchina. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. China ya sasa sio ile China ya zamani ya mzee Mao Zedong aliyesaidia nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania kwa ujenzi wa reli ya Tazara na miradi mingine. Mambo yamebadilika sana sasa hivi mkuu wangu. Wachina wamejipanga na wamekuja kivingine na utawala mbaya zaidi ya ule wa mzungu. Maana mzungu alitawala na kuiba rasilimali nyingi kwenye bara la Afrika, lakini sivyo kwa China hii ya Xi Jinping. Hakuna utawala mbaya hapa duniani kwa sasa kama utawala wa hawa wa China. Wachina sio wanakuja kulitawala bara la Afrika, ila wanakuja kulinunua na kuwa la kwao. Hivyo wataamua kuwa je, hawa waliowanunua ndani ya bara la Afrika wawafanye nini? Najua utabisha, kwa sababu ubishi ndio asili yenu na ukoo wenu wote, lakini tafuta elimu kwanza kabla haujabisha. Hebu twende sawa sasa, unielewe nami nikueleweshe. Nilishangazwa sana kumwona Tundu Lissu akisema eti Mheshimiwa Magufuli amevunja uhusiano na ndugu zetu wa China ambao walitusaidia sana kwenye maendeleo ya nchi yetu wakati wa Mwalimu Nyerere. Akasema yeye akiingia madarakani atarudisha uhusiano mwema kati ya China na Tanzania. Hapo tutakuwa tumekwisha. Endelea kunifuatilia utanielewa tu. Nataka kumwambia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa miti ni ile ile, ila nyani wamebadilika sana. China ya zamani sio hii ya sasa. China ya zamani iliamini katika ujamaa na kujitegemea. Ndiyo maana Mzee Nyerere alichukua hiyo falsafa ya ujamaa na kujitegemea kutoka kwa Mao Zedong. Lakini hii China ya sasa imekuja na mikakati mipya ambayo ni zaidi ya ubepari au beberu, ni majambazi, yani ni fulu shetani. Ethiopia ndiyo taifa pekee ya Afrika ambalo mpaka kufikia leo halijawahi kutawaliwa na mkoloni wa aina yoyote ile, na hii ni kwa sababu ya roho ya uzalendo walionayo watu wa Ethiopia, akiwemo mzee wangu Haile Selassie. Ila amini usiamini, kwa sasa Ethiopia ndiyo kumekuwa chombo kikubwa sana cha kumpokea Mchina, na namba wataisoma. Wewe twende tu utanielewa hapo baadaye na maanisha nini. Maana Mchina sio bibi yako wa kukubembeleza. Shughuli yake kawaulize wa Zambia waliposhindwa kulipa deni walilokopeshwa, airport yao ilichukuliwa ikawa mali ya China. Ni tofauti kabisa na mzungu. Ukishindwa kulipa deni ni riba tu ndiyo inazidi kuongezeka, lakini Mchina ujinga huo hafanyi. Ethiopia kwa sasa imekuwa tegemezi kwa Mchina kwa sababu ya madeni ambayo Mchina ameikopesha Ethiopia. Swali, kwa nini Mchina anataka kulinunua bara la Afrika? Wanataka kulinunua bara la Afrika kwa sababu kwanza, wamejifunza mbinu walizotumia wazungu walipolitawala bara la Afrika, kwamba walitumia mbinu zipi. Basi wao wamekuja na mbinu zilizo bora zaidi kuliko zile ambazo wazungu walizitumia. Wanakuja kulichukua bara la Afrika kwa ajili ya mambo makuu manne, na hizi ndizo sababu ya kulinunua bara la Afrika. 1.
China ina idadi kubwa sana ya watu. Kwa sasa wanakaribia kuwa watu bilioni 2 ndani ya nchi moja ya China yenye urefu wa mraba wa kilomita milioni 9.5, wakati Marekani ina watu milioni 500 pekee, na bado takwimu zingine zinadai Marekani ina watu milioni 400. Hivyo basi Wachina wanatafuta maeneo watakayo yanyonya huko Afrika ili ile idadi ya watu wao waliozidi kule kwao wawatafutie makazi yao ya kudumu milele, na mahali salama kwa watu wao ni Afrika. Si bure Rais wa China Xi Jinping wakati fulani akiwa anahutubia Congress ya China aliwaambia hivi: kwa sasa tumeanza kuinunua Afrika kidogo kidogo na tunaendelea kuinunua, na tumeshaongea na viongozi wa Afrika, wengi wao wamekubali. Ee Mungu, tusaidie, utuondolee viongozi wanaotaka kutuuza kwa hawa mabeberu wa Kichina, maana hawa sasa hawafai hata kuwaita mabeberu, labda tuwaite mashetani sijui. Namba 2. Wachina wamechunguza na kuangalia sana hili bara la Afrika na wakagundua huku watu bado wamelala, akili zao na umasikini unawakalia. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo tunaweza kuwekeza kwa kufungua viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali na tukawaajiri hao hao wa Afrika kuwa punda wetu wa kazi. Lakini wakati huo huo tukawalipa mshahara kidogo sana kuliko tunavyowalipa wa China, na tukatengeneza faida kubwa sana kuliko tunavyotengeneza faida ndogo viwanda vikiwa huku China. Maana huku wafanyakazi tunawalipa ghali sana. Ni rahisi sana kuwanyonya watu weusi kuliko kuwanyonya watu wa bara la Asia. Hivyo lazima tuwekeze Afrika. Namba 3. Sababu nyingine ya msingi mojawapo inayowaleta huku Afrika Wachina ni kuchukua, kuiba na kupora rasilimali za Afrika kama wazungu walivyofanya walipokuwa wanawatawala wa Afrika wakati wa ukoloni. Ndiyo maana Mchina kwa sasa amekazana sana kuzikopesha nchi za Afrika mikopo mikubwa ambayo anajua kwa vyovyote vile haiwezekaniki kulipa kwa wakati ule waliokubaliana. Hapa lazima ujue kuwa pesa Mchina anayoitoa Afrika siyo misaada kama wafadhili wa kizungu wanavyofanya. Hapana, ni mikopo. Hilo uliweke kichwani. Ndiyo maana nikasema mzungu ana afadhali kuliko Mchina. Swali la kujiuliza hapa, kwa nini China inatoa mkopo mkubwa sana kwa nchi ya Kenya, mkopo ambao Wachina wanajua huo mkopo kurudisha ni muziki munene na masharti yake ni dhamana iwe mali ya serikali. Kenya ilipata pigo kidogo baada ya China kukataa kuipa mkopo wa shilingi bilioni 380 kuendeleza SGR Naivasha hadi Kisumu. Lilikuwa pigo kuu kwa serikali ya Kenya baada ya China kuinyima mkopo wa shilingi bilioni 380 za ufadhili ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Naivasha hadi Kisumu. Hii ni baada ya ujumbe wa Kenya ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga kufeli kuelewana na serikali ya China kuhusu masharti ya mkopo huo. Duru zilisema kuwa serikali ya Kenya ilitaka mkopo wa riba ya chini na isiyowekewa mali ya serikali kama dhamana, lakini China ikakataa. Kwa nini? Kwa sababu lengo lao kuu ni kuinunua Afrika. Ndiyo maana hawakupi masharti mepesi kama wazungu. Hapana, wao wanakupa masharti magumu ushindwe kulipa ili wachukue nchi. Muone huyo rais wao anavyotabasamu. Unaweza ukazani ni mtu mwema sana, kumbe amejaa ushetani tu.
Kwa nini Wachina wanatoa mikopo mikubwa sana kwa nchi masikini kama Ethiopia, mikopo ambayo wanajua kabisa Ethiopia hata wafanye nini hawawezi kurudisha? Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia kwenye mkataba wa kupeana hiyo mikopo, huo mkataba unasema hivi: ukishindwa kulipa deni letu kwa muda tuliokubaliana, basi ardhi yenu tutaichukua, makampuni yako tutayachukua, migodi yako tutaichukua, na rasilimali zako zote tutazichukua pia. Ndiyo maana unaona kwenye nchi zilizochukua mikopo ya Wachina, na wao hawana mchezo kabisa, wanamiliki asilimia kubwa sana ya mali za nchi husika. Ndiyo maana watu wengi waliojitokeza nchini Kenya kumwomba rais wa Kenya Mr. Uhuru Kenyatta aachane na mikopo ya Wachina ni wengi, maana mwisho wa siku Kenya inaweza kuwa mali ya Mchina na ikajikuta ghafla kwenye ndoa ya kulazimishwa na Mchina kama nchi zingine zilivyo. Ndiyo maana Mr. Uhuru na Mzee Odinga walipoomba mkopo kwa masharti na kutoweka mali za nchi kwa dhamana, Mchina alikataa kutoa mkopo, maana azma yake haijatimia. 4. Sababu nyingine ni kuifanya Afrika kuwa tegemezi kwa China kwa kila kitu: kisayansi, kiuchumi, kiteknolojia, kielimu na kiutawala. Kwa sababu China ina mpango wa kulitawala upya bara la Afrika kama wazungu walivyofanya miaka ya zamani. Na hili jambo linanisikitisha sana sana, kwa sababu Patrice Emery Lumumba alikufa kwa ajili ya Afrika ili iwe huru na kujiendesha yenyewe. Thomas Noel Sankara alikufa kwa ajili ya Afrika ili iwe huru na kujiendesha yenyewe. Steve Biko alikufa kwa ajili ya Afrika ili iwe huru na kujiendesha yenyewe. Kanali Muammar Gaddafi alikufa kwa ajili ya Afrika ili kujiendesha yenyewe. Hizi damu zote zilimwagika ili Afrika iwe huru. Halafu baada ya miaka hii yote ya nchi zote za Afrika kuwa huru kwa msaada wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuwatupilia mbali wakoloni wa kizungu, leo hii kwa ridhaa yetu wenyewe tunawatandikia zulia jekundu wa China ili waje kututawala tena, tuanze kunyanyasika. E Mungu, wasaidie viongozi wetu wa Afrika wajitambue. Katika nchi ya Djibouti, Wachina wamekaa pale mpaka wamejenga vituo vya polisi ambavyo askari walioko kwenye hivyo vituo vya polisi ni Wachina, na wakikukamata wanakuadhibu kwa sheria zao za Kichina. Hebu jaribu kufikiria, ndani ya ardhi ya Mwafrika Wachina wanakuja na utawala wao wenyewe. Je, nini kimebaki kwa Afrika? Lakini siyo hivyo tu. Afrika Kusini, Wachina umeweka makambi ya kijeshi 13 ndani ya nchi ya Afrika Kusini, na wanajeshi ndani ya kambi hizo ni Wachina. Jamani, Afrika tunaipeleka wapi? Ingawa kuna vyanzo vingine vya taarifa vinadai habari hizo sio za kweli, lakini ikiwa polisi wa Afrika Kusini na Wachina wanashirikiana, je, nani anayejua yaliyopo nyuma ya pazia? Na kama hiyo haitoshi, pia wanawafundisha watu wa Afrika Kusini lugha yao ya Mandarini. Ndiyo maana Julius Malema anapigania usiku na mchana kwamba lugha rasmi ya Afrika iwe Kiswahili. Na kitakachoenda kutokea hapo ni kwamba kutaanzishwa vurugu za hapa na pale, halafu Afrika Kusini wataingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, halafu Wachina watatuma jeshi kama kuja kutoa msaada kama wazungu walivyofanya, kuwa tunakuja kuwasaidia ili kuwe na demokrasia. Si bure kuwa Afrika imening'inia msalabani, huku pembeni kukiwa na wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kushoto ambaye ni mzungu na mwingine mkono wa kulia ambaye ni Mchina.
Sasa ni ukombozi wa Mungu pekee ndio tunaotegemea. Lakini viongozi wa Afrika wanatakiwa kujifunza uzalendo kwa mama Afrika kutoka kwa mkuu wangu Comrade John Joseph Magufuli, baba wa taifa la Tanzania. Pale Wachina walipokuja na huo ushenzi wao wa kutaka kununua bandari ya Bagamoyo kwa mikopo yao ya kishenzi, aliwaambia hii mikataba yenu labda mwenda wazimu pekee ndiye anayeweza kukubali. Hapo Mchina akatia akili kichwani. Hebu tujikumbushe kidogo ilivyokuwa. Rais Magufuli alisitisha ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kutokana na masharti magumu yaliyokuwa katika muundo wa mkataba baina ya Tanzania na mwekezaji ambaye ni Mchina. Rais Magufuli alisema hivi: kwenye mkataba wa ujenzi wa bandari hiyo kulikuwa na vipengele vya hovyo. Alisema moja ya masharti hayo ni kutojengwa wala kuendelezwa kwa bandari yoyote kuanzia eneo la Tanga hadi Mtwara. Yaani kwenye eneo lote kuanzia Tanga hadi Mtwara kusijengwe bandari yoyote. Bandari ya Kilwa tusiendeleze, bandari ya Mtwara ambayo itawezesha mikoa ya kusini kupokea mafuta badala ya Dar es Salaam kisha yarudi huko, hatutakiwi kuiendeleza. Barabara kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay ambayo itatuwezesha kusafirisha mizigo hadi Msumbiji tusiijenge, alisema Rais Magufuli. Alisema sharti jingine ni mamlaka ya mapato Tanzania kutotakiwa kwenda kukusanya ushuru wala kodi katika eneo lile, na walitaka wapewe hakikisho la miaka 33. Pia alisema wawekezaji hao wangeweza kumiliki ardhi kwa hati ya miaka 99 pamoja na kutoruhusiwa kuulizwa nani anamiliki eneo hilo. Rais Magufuli alisema sharti lingine ni gharama zitakazotumiwa na mwekezaji huyo katika ujenzi wa bandari hiyo zinatakiwa zirejeshwe. Kutokana na kutokubaliana kwa masharti hayo, serikali ya Tanzania imewaandikia rasmi waendeshaji wa bandari ya China juu ya kupinga masharti hayo. Mikataba ya hovyo namna hii ndiyo ambayo nchi zingine za wenzetu wameikubali. Tafadhali ndugu zangu wa Afrika, tuamkeni na tumpende mama Afrika. Tusiruhusu majambazi kuja kuvamia Afrika yetu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Afrika ya Kati. Mungu ibariki Afrika Magharibi. Mungu ibariki Afrika Mashariki. Mungu ibariki Afrika ya Kusini. Mungu ibariki Tanzania. Mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi za kizalendo.